Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam mtazamaji bwana, leo tunataka tuzungumzie issue mpya kabisa, lakini kama huja subscribe hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi. Lakini leo bwana, nataka tuguse issue ya mahusiano ya Harmonize Konde Boy pamoja na mwanamama au mwanadada bidada Kajala Frida, Mama Paula. Bwana, so tunajua kwamba watu bwana wameshavishana pete na mapenzi yao yamekuwa ni moto kweli kweli, ni watu ambao wanaonyesha kabisa kwamba dhahiri shahiri wanapendana, lakini kitu kingine ambacho tumenoti bwana ni kwamba Kajala sasa hivi ameanza kurudisha fadhila bwana kwa namna moja au nyingine. Hili swala unalizungumziaje bwana?
Hilo swala lipo kwa wapendanao, kwa sababu wewe ukiwa na mtu ambaye unampenda, ukimfanyia jambo kubwa na yeye atajaribu kufanya jambo kubwa zaidi ya lile, ama jambo ambalo linakaribia na lile ambalo ulimfanyia. Kwa hiyo utagundua wazi kabisa kwamba Kajala anajaribu kulipa fadhila mdogo mdogo ambazo amefanyiwa na mtu mzima Harmonize kipindi hicho. Harmonize anamfukuzia fukuzia kwa mara ya pili bidada Kajala Frida. Ndio.
Ndio. Na tumeona bwana sasa hivi bwana hawa watu bwana wanaonekana wanafanana kwa vitu vingi sana bwana. Yaani vitu ambavyo anafanya Harmonize ndio hivyo hivyo pia tunaona na yeye pia Kajala naye pia. Yaani wanaendana, tunaweza kusema hivyo kwa sababu tunaona wote ni watu ambao sasa hivi wamededicate sana maisha yao katika swala zima la sanaa.
Ndio.
Harmonize ni msanii, Kajala amekuwa meneja wake. Lakini pia kwenye mambo ya mazoezi bwana.
Bwana, mazoezi wanafanya wote. Ina maana asubuhi wakiamka wanaenda tizi wote, jioni wakirudi wapiga tizi wote. Bwana, mimi napenda sana kapo hii ambayo inaonyesha wazi kabisa kwamba jinsi wanavyopendana.
Ndio.
Ina mapenzi ndivyo inavyotaka. Yaani bila kujificha, wote muwe wawazi na wote muwe mnafaria penzi lenu. Ndio.
Sawa sawa. Na kitu ambacho bwana tumekiona hapa ni kwamba Kajala bwana siku ya jana tumenote kwamba siku ya jana bwana pale mazoezini gym ambayo Kajala na Harmonize wanafanyaga mazoezi, tumemwona bwana Harmonize ameingia peke yake. Lakini pia vile vile Kajala akaja kuingia gym na yeye pia, lakini ilikuwa baadaye kidogo. Na Kajala alivyoingia bwana ameingia na zawadi bwana kwa Harmonize.
Bwana, ndio maana nakwambia Waswahili wanakuambia mapenzi yakishakolea bwana wewe kambolea.
Ndio.
Hii ni ishara za wazi wazi kabisa kwamba Kajala ameshaanza kukolea tena kwa mtu mzima Harmonize. Sasa ndio maana anayekambolea. Bwana, kwa hiyo ni vitu ambavyo Kajala Frida anavifanya kuimarisha penzi lao, lakini pia vile vile kumburudisha mpenzi wake ambaye ni Harmonize. Ndio.
Na tunaona kwamba Harmonize alishafanya vitu vingi sana kwa ajili ya Kajala. Na Kajala pia siku hiyo ya jana baada ya yeye kuchelewa bwana akamletea Harmonize maua bwana. Maua rose
Bwana, haya ni maua gharama, unajua usichukulie poa poa. Yale ya kipindi kile ya Harmonize alisema kwamba ametumia milioni 4.
Milioni 4.
Milioni 4 kwa maua tu. Sasa haya ya Kajala tujajua ni shilingi ngapi, ila tutegemee kwamba ni hela kubwa, kwa sababu ni maua ambayo yanafanana rangi na ni maua ambayo yanafanana, yote haya ni maua lozi, ni yote ambayo yametoka huko huko mbele. Kwa hiyo tutagundua kwamba haya ni maua ya gharama. Tutegemee makubwa kutoka kwa upande mzima wa Kajala kwenda kwa upande mzima wa Harmonize. Ndio.
Sawa sawa. Na kiukweli bwana sasa hivi bwana tunaona kwamba baada ya Harmonize ku struggle, tunaona sasa hivi bwana Kajala pia anaanza kumuonyesha sasa mapenzi wazi wazi. Baada ya Harmonize ku struggle sana kwa Kajala, na tunaona sasa hivi naye pia Kajala naye anaonyesha mapenzi wazi wazi kabisa kama hivyo tulivyoona. Na kitendo ambacho amekifanya bwana jana Kajala leo, kitu ambacho amekifanya Kajala bwana ni kwamba kimemgusa sana Harmonize, na Harmonize amerecord hiyo video bwana kupitia ukurasa wake wa Instagram. Nataka watu waisikie kidogo hapa.
Everybody knows who is late. Bring me some flowers, baby. Bring me the flowers, baby.
Tunaona hapa Kajala hapa ameingia na hii ni Kajala wani.
Kajala wani. Kajala wani. Hiyo Kajala wani nyeusi. Hiyo ni Kajala wani nyeusi, ameingia akiwa anaenda kwenye mazoezi yake, lakini vile vile moja kwa moja amebeba maua bwana.
Ndio.
Kwa hiyo Harmonize hapa anafurahi kweli kweli. Unasikiliza mwenyewe kwa makini, utagundua.
Everybody knows who is late. Bring me some flowers, baby. Bring me the flowers, baby. She brought me some flowers. Alishia mfano, get to me. Appreciate that, love.
Thank you, darling. Thank you, darling. Let me see your ring, mommy. Unavaa.
Ya, lakini pia kwa pembeni kule tumeona kuna gari mpya ile ya Harmonize. Harmonize alichukua mpira mpya bwana.
Mpira mpya mimi sijauangalia angalia vizuri, ila nimeona kabisa ni mpira mpya kabisa ule kule mwisho kule.
Everybody.
Kama TX fulani hivi.
Kama litex fulani jeusi hivi la kutisha la Kinyamwezi. Kwa sasa tutegemee kwamba kanunuliwa na Kajala ama kanunua mwenyewe. Na je, kama Kajala ameza na maua, kuna lipi kingine kinafuata baada ya maua?
Ndio.
Kuna bango ama kuna bracelet ama kuna cheni ama vitu kama hivyo. Tutegemee.
Hivi lile bango lipo kweli Kinondoni pale Manyanya?
Bango lile sijapita juzi juzi hapa, sijapita hivi karibuni, sijapita, ila nitajaribu kupita niangalie kama lipo ama bado alipo.
Sawa sawa. Na kiukweli bwana, tunaona kwamba sasa hivi bwana Harmonize bwana pale nyumbani kwake magari yamekuwa mengi bwana.
Magari yamekuwa mengi kaka, kwa sababu mtoto amerudi, kwa hiyo lazima magari yawe mengi, na vitu kama hivyo viendelee kwa burudani kubwa.
Alikuwa na Prado ile ya zamani, alikuwa akaongeza hizi range mbili na hii nyingine tena. Alafu kuna gari nyingine pale nyeupe kama tuliiona hivi hivi karibuni. Jamaa ana gari nyingi sana pale kama sita.
Kama sita zinafika sita. Mimi nategemea kuona Kajala anamnunulia nyingine. Yaani Kajala amnunulie gari ya Harmonize.
Sawa sawa. Na ile Audi ya Sara hatuioni pale inakuwaje bwana?
Hii sijaelewa elewa sasa. Sijui Sara ndio kaja kufanya mafrekeche yake kipindi kile alipokuja Zanzibar ama imekuwaje kuwaje. Lakini nahisi ipo, nahisi ipo, nahisi ipo. Kama ingekuwa imeondoka tungejua.
Sawa sawa. Na hata hivyo bwana, tunaona sasa hivi ex pia wa Harmonize yule, baada ya Harmonize kushamili mapenzi yake na Kajala. Maana sasa hivi Harmonize hana habari tena na wanawake wengine bwana.
Ana kabisa, sio kina Brianna kina Sara wote kawa kushoto. Kwa
Juzi Brianna birthday yake alikuwa Burundi, jana tena tukapata picha alikuwa yupo ameposti akiwa yuko Kenya kama sikosei.
yupo Kenya, yupo Afrika Mashariki, anazunguka tu hapa. Anazunguka na Bongo sasa kuja lini, lakini Harmonize ana habari naye kabisa. Yaani hana time kabisa na Brianna wala mtu yoyote ambaye ashakuwa naye huko nyuma. Ndio.
Sawa sawa. Naam, naona bwana kweli mapenzi sasa hivi yamekuwa ni moto moto bwana, sio mchezo kabisa.
Moto, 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 moto.
Mapenzi ni ya moto, kazi zinaendelea na fedha wanatumia hawa watu sio kawaida bwana.
Bwana, unajua bwana Harmonize na Kajala wanatingisha bongo. Kwa upande mwingine wanatingisha sana bongo, yani kila mtu anakaa na waangalia wao tu.
Hili balaa.
Yaani inakuwa inaumiza vichwa sana upande ule wa kina Diamond, kina Zuchu kule, inaumiza vichwa kweli kweli. Tufanye jambo gani sisi tumjaribu kumpika huyu kijana. Kijana na moto sana huyu bwana.
Stari. Na huwezi jua huko mbele nini kinafuata. Hawa watu wakija kuzaa hawa.
Bwana, hiyo ni neema, lakini itakuwa ni balaa kubwa sana bongo. Yaani ndio itakuwa imetikisa bongo na itakuja kutokea.
Wakipata mtoto.
Tutegemee kwa sababu Kajala bwana, bado umri unadai, bado Harmonize umri unadai, na lazima wale vizazi wanavyo.
Na wote vizazi wanavyo bwana. Harmonize ana mtoto na Kajala pia ana mtoto. Kwa hiyo hapa uwezekano hawa wawili kupata mtoto upo.
Na mimi naombea upate mtoto wa kiume kwa sababu Kajala ana mtoto wa kike na Harmonize ana mtoto wa kike. Sasa hapa lije dume la mbegu.
Kabisa.
Lije lisimamie mizigo yote sasa hii.
Watatisha.
Yani hapa tutegemee mambo mazuri bwana. Tutegemee, tuombe Mungu inshallah mambo yatakuwa sawa. Safi. Ndio.
Sawa sawa. Naam, hayo ndio maoni yetu. Ukiwa kama mdau, na pia tuwekee maoni yako na pia vile vile usisahau kusubscribe.